Neno hili kifupi sana. Biblia inasema hizi ni habari za Yesu Kristo alipokuwa akizaliwa. Lakini ukifuatilia sana tunamuona Herode alifadhaika sana kuhusu kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Andika, tambua utumishi wa mwenzio. Unapoandika kichwa cha somo, tambua utumishi wa mwenzio. Herode alifadhaika sana baada ya kusikia Yesu Kristo amezaliwa. Baada ya kusikia, akawaita wakuu, wazee wa mji, akasema, nasikia kuna mtu mwingine amezaliwa mfalme. Maana yake alichukia sana kwamba anakwenda kupinduliwa. Haleluya. Anakwenda kupinduliwa. Aliwaza sana. Akasema sasa watoto wote wa kiume waliozaliwa wanatakiwa kuuawa. Huo ulikuwa ni wivu wa Herode. Bwana apewe sifa sana. Baada ya kusikia mfalme mwingine amezaliwa ambaye ni Yesu Kristo, alifadhaika, aliumia moyoni mwake. Kwa hiyo nakwambia, tambua utumishi wa mwenzako. Mungu anapomwinua mtu, Mungu anapokupandisha, Mungu anakupandisha, hapandishi wote kwa pamoja, mmoja mmoja, hatua kwa hatua. Anapomwinua huyu, basi tambua utumishi wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tambua utumishi wake. Herode hakutaka kutambua utumishi wa Yesu Kristo. Akasema ni nani mwingine mwanaume aliyezaliwa? Akajaribu kuizima ile nyota, lakini haikuwezekana. Nyota yako watajaribu kuizima, hawataweza, maana Yesu Kristo ameamua, ameamua, ameamua. Hakuna atakayeweza kuizima nyota yako. Tumeingia mwaka mwingine, mwaka wa 2026, hakuna atakayeweza kuzima nyota yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Herode hakutambua. Akasema nani amezaliwa mwingine zaidi yangu mimi? Ninyi mamajusi, nendeni, shikeni njia, mufike kule, halafu moja mniambie na mimi niende nikamsujudie huyo mtu, maana nimeona nyota nikamsujudie. Lakini kumbe alikuwa na nia mbaya. Kuna watu walikuwa na nia mbaya na wewe, lakini kwa jina la Yesu Kristo hawatafanikiwa kwako, hawatapenya, maana Bwana yuko pamoja na wewe. Watashindana na wewe, hawatashindwa kamwe, hawatashinda, watashindwa na zaidi ya kushindwa. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili ya sisi sote. Yesu Kristo alizaliwa sehemu mbaya, sehemu chafu ambayo haikustahili kabisa. Ilikuwa ni kwa sababu yako, kwa sababu yangu mimi. Kwa niko hapa kwa sababu ya huyu rafiki mwema ambaye aliyatoa maisha yake kwa ajili yangu. Niko hapa kwa sababu ya huyu mwanaume wa wanaume. Tuko hapa kwa sababu ya huyu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nakusihi, tambua utumishi wa mwenzako. Mwambie mwenzako, tambua utumishi wangu. Mwambie mimi ni mtumishi wa Mungu. Tambua utumishi wangu. Na mimi nina kazi ya kufanya. Naona kazi ya kufanya. Mimi natambua utumishi wako. Sema tu, yani mwangalie sura. Mwambie mimi natambua utumishi wako. Kila mmoja ni mtumishi. Bwana asifiwe sana.
Kila mmoja ni kiungo katika kujenga mwili wa nani? Wa Kristo, kwa sehemu yake. Wewe ni kiungo, haijalishi ni kiungo gani, haijalishi ni macho, haijalishi ni pua, haijalishi mdomo, haijalishi mguu, haijalishi kidole, vyote hivyo ni viungo katika mwili. Kwa hiyo sisi sote ni viungo katika kujenga mwili wa Kristo. Kwa hiyo kila mtu atambue utumishi wa mwenzake. Haleluya, haleluya! Tambua utumishi wa mwenzako, ndipo leo utatambuliwa. Usipotambua hautatambuliwa. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Neno hili fupi nakuhusia siku ya leo kwamba tambua utumishi wa mwenzako, usidharau utumishi wa mwenzako, muone ni bora mwenzako, mtumishi mwenzako, tena mpongeze vizuri, mpongeze akifanya vyema, mwambie ndugu yangu, hongera sana, umefanya vyema. Utakapompongeza na utapongeza na watu 10 nyuma yako, maana umemtanguliza mwenzako mbele. Bwana asifiwe sana. Nyota iking'ara imeng'ara, hakuna mtu akuweza kuizima. Shetani anajaribu namna gani, lakini hawezi kuizima hiyo nyota, maana imeng'ara. Haleluya! Simama. Nimesema kila mmoja ana sehemu yake. Ndio maana tunaona Zakayo alikuwa ni mfupi, na alikuwa ni mfupi asema wa kimo, kalikuwa ni kafupi kanene, kalikuwa ni kajitu ambako kamesoma soma. Haleluya! Lakini kutokana na umaarufu wake akasema bado umaarufu wangu huu bila Yesu ni kazi bure, utajiri wangu bila Yesu ni kazi bure. Aliwaza moyoni mwake akasema, Yesu Kristo anakuja kupitia njia hii, ngoja nitangulie nikapande juu ya mti nijiongeze niwe mrefu kuliko wote. Akapanda juu ya mti akawa mrefu akawazidi wote. Yesu Kristo akamwona juu ya mti, akamwangalia hivi. Hakumwangalia hivi tena, alimwangalia hivi. Kaambia Zakayo, shuka juu ya mti, leo imenipasa kushinda wapi? Nyumbani mwako. Kajamaa kalishuka, sijui kalifiringia kwenye mti mwingine sijui, maana kalikuwa na furaha sio kawaida. Kalishuka afu katangulia. Yesu akaingia ndani yake, maana kaliufungua moyo wake kwamba Yesu Kristo, ingia ndani yangu. Sasa hakuangalia sura ya mtu wala umbile la mtu, kwamba huyu ni mfupi, huyu ni mrefu, huyu ni mnene, huyu ni mwembamba, huyu ni mweupe, huyu ni mweusi. Wote akasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. Akachukua wewe mrefu akamsogeza. Wewe mrefu, kazi yako wewe kataa pale juu, mfupi hawezi kufikia, mimi siwezi kufikia. Anamchukua kama kijana wangu, njoo mara moja. Huyu namweka kwa sababu amezidi urefu kidogo. Sasa akamwokoa huyu kijana akamweka hapa ili afanye kazi. Ana kazi yake sehemu ambayo mfupi hawezi kufika, yeye atafanya nini? Atafikia. Haleluya! Kwa hiyo Mungu wetu hana upendeleo.